Kituo hiki kimetembelea chanzo cha maji cha mbunifu Ruben Mtitu ali maarufu kama Kisangani kilichopo Mkiu wilayani Ludewa, ambaye ameanza kubuni mradi wa kuzalisha umeme wa kilowati 100 utakaoendesha mitambo yake ya kuyeyusha chuma. Anasema ni lazima akamilishe ndoto yake hiyo.
Ganga vile ni tofauti. Kwa mimi nimechukua hatua sasa kuyatumia yale mawe kuwa kama ni fursa sasa kuanza kuyayeyusha ili vijana wengi waweze kujiajiri kwenye mradi wa chuma. Nimeanza kazi ya utafiti, huu ni mwaka kama wa nne sasa, na naendelea kufanya utafiti. Lakini nishukuru mwaka majuzi Waziri Biteko alisikia habari yangu, nilikuwepo Dar es Salaam kwenye maonesho, nikamuonyesha baadhi ya chuma nilichoyeyusha. Kwa moyo wake mzuri aliweza kunitembelea kwenye kiwanda changu hiki.
Pamoja na jitihada zake hizi, Mzee Mtitu anaizungumzia siku ya ubunifu duniani.
Nimeona nimeshawahi kusikiaga hivyo kwamba Rais anapenda watu wote, kwa hata kwenye wizara amehamasisha wizara ziwe wizara zenye ubunifu. Sasa kama na sisi kwenye sekta yetu binafsi tunafanya mambo ya ubunifu, tunaamini hata hatuacha nyuma, atatubeba tu, na imani hiyo.
Chuma anachoyeyusha katika mitambo hiyo inakwenda kwenye viwanda vidogo vidogo kwa ajili ya kutengeneza zana mbalimbali za chuma yakiwemo majembe, fyekeo, panga na hata mundu, huku lengo lake kubwa chuma hicho kipelekwe kwenye viwanda vikubwa hapa nchini. Ombi moja kwa serikali analitoa mbunifu huyu.
Kupitia ubunifu tulionao tunapata changamoto nyingi sana. Wakati fulani kwamba unaweza kuona kwamba wewe unatambaa, kumbe wenzako wanakimbia, au wanatembea, wenzako wanakimbia. Ningependa kuona kwamba serikali kupitia ubunifu wetu iweze kunipeleka hata nchi zile ambazo zimebobea kwenye uyeyushaji wa vyuma, nikaone tu angalau mara moja tu wao wamefikia wapi, na mimi nianzie pale, kuliko baba mimi na kwa sababu sijatazama kwa mtu, ni kitu ambacho nibuni mwenyewe. Sasa lakini nchi zilizoendelea naamini kwamba haziko hapa nilipo mimi.
Shughuli zake hizo za ubunifu zimesaidia kutoa ajira kwa wakazi wa mkoa wa Njombe, ambapo baadhi yao wakiwemo Ezekia Mtweve, Janet Kaogo na Frank Mtweve wanakiri kuwa ubunifu wa Bwana Kisangani umekuwa msaada mkubwa katika maisha yao.
Nina watoto size 6 na watoto wote size nimelelea katika kampuni hii, na nimebadilika huko nyumbani, nimeweza kujenga, nimeweka miradi mbalimbali ikiwemo ya kuku, nguruwe na kila kitu, lakini kupitia miradi ya mzee hapa kwa ubunifu wake.
Kwa kupitia wabunifu, mmoja wetu ni Kisangani ambaye anatusaidia sisi wanawake kupata riziki zetu pamoja na familia zetu kama vile mahitaji mbalimbali.
Tunasema mradi huu umetusaidia sisi vijana kupata ajira. Kila mmoja kama anavyotuona, mradi ni mkubwa, kila mmoja amepata ajira. Ajira inamsaidia kukidhi maisha yake ya kila siku au kuyamudu maisha yake ya kila siku. Kwa hilo nafikiri ni bora sana kwetu kuliko mambo mengine yote.
Kila Aprili 21 ya mwaka ni siku ya ubunifu na uvumbuzi duniani ambayo hutumika kuenzi na kuwakumbuka watu mbalimbali waliobuni vitu vyenye tija kubwa duniani. Kutoka Ludewa mkoani Njombe, mimi ni Gebo Gabriel Elias, kila mdia.